Tunajua tunakuja kucheza timu kubwa, mabingwa wa nchi, timu ya watu wengi. Tunaamini hivyo, timu ina uwezo mkubwa na sisi tumejitayarisha kuja kucheza na timu bora. Na sisi KMC siku zote tukicheza na timu bora, sisi tunakuwa bora mara 800 ya wao. Kwa hiyo tuko vizuri na tuko hapa na squad nzima kwa ajili ya kupambana na Simba. Tunawaheshimu sana Simba, tunaamini mtu akishakuwa bingwa basi ana uwezo mkubwa. Lakini hii ni ligi na tumekuja hapa kupambana kuona kwamba kila mmoja anaweka plani yake hapa, nani ataweza kufanikiwa ndani ya plani yake au wachezaji wanawezaje kuifanyia kazi hiyo plani ambayo tumeitayarisha. Kwa hiyo tuna imani kubwa na kikosi chetu. Tunaamini kabisa dakika 90 zitakuwa nzuri. Tatizo lipo. Mimi mwenyewe hapa utimamu nimepata labda jana na juzi hapa, kapteni wangu mwenyewe utimamu nao pia kaupata juzi tu. Na toka tumeenda kucheza mechi yetu ya Mtibwa tulikuwa tuna wagonjwa wengi tu. Dante alikuwa mgonjwa, Dogo Abduli alikuwa mgonjwa, Uwesu alikuwa mgonjwa. Kwa hiyo wagonjwa wapo kutokana na hali ya hewa jinsi ilivyo, haiwezi kukosekana, lakini yote kwa yote lazima mechi zichezwe. Basi yule mwenye nafuu inabidi aingie katika kazi tu. Kwa hiyo hili ni janga, hakuna timu ambayo inaweza ikakosa watu ambao wana matatizo hayo. Mpaka tuko hapa hali sio mbaya sana na tuna kikosi chote. Tunasema tunamuomba Mwenyezi Mungu tu siku ya leo ipite salama, kwa sababu sekunde moja ni nyingi sana kwenye dunia. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe tufike salama mpaka siku ya mchezo kesho tuweze kupambania hizo pointi tatu. Mpira ni mchezo ambao unategemea utimilifu wa mwili, lazima uwe fit 100%. Kama ukiwa na shida yoyote basi huwezi kuperform vizuri, lakini kama inabidi tu huyo mtu ambaye ana shida lazima awepo kiwanjani, basi atakuwepo, kama mtu mwingine atakuwa hayupo. Lakini naamini kabisa kwamba usajili wa kila klabu, unajua kila klabu imesajili wachezaji wasiopungua 45. Kwa hiyo haiwezekani watu 45 wakaumwa wote, ila kwa sababu sisi tu tayari tuna matumaini na wachezaji wetu, kuna mchezaji huyu tutakuwa na matumaini naye, lazima umuone kiwanjani, ndio kampeni zinakuwa nyingi. Lakini kiukweli kabisa watu 45 kila klabu inatakiwa wawepo nao. Kwa hiyo hata akiumwa 20, na maana bado una wachezaji 25 wanatakiwa watumike. Kwa hiyo kikubwa mwenyewe mwalimu kuangalia tu mchezaji gani ambaye anaweza kukusaidia kesho ukaweza kupata hizo pointi tatu. Tendo la kusema kwamba lazima fulani awepo, lazima fulani alipo, hiyo ndio shida. Lakini sisi kama KMC sisi tunaamini kwamba wachezaji wetu tuliokuwa nao wana ubora na kila mmoja anastahili kuwepo katika kikosi. Na viongozi wa waamui wao lazima watushirikishe sisi kama technical bench kwamba hii mechi tunaona tukacheze sehemu fulani, kama sisi tunaona iko sawa tutasema sawa, tukisema haiko sawa basi mechi haiwezi kuja kuchezwa huko. Lakini kikubwa unajua kila mmoja ana dhana yake kwa nini mechi inaondolewa Dar es Salaam. KMC ni timu changa naweza kusema, kwa sababu ndio kwanza ina msimu wa tatu labda katika ligi. Tunahitaji mafans wengi. Sasa mafans tunawapata wapi? Lazima tuwafate huko walipo. Kwa hiyo ndio maana unaona mechi tumepeleka Songea kwa sababu hakuna Premier League, tumepeleka kule na alhamdulillah tumepata kweli watu wa kutusupport, na leo mechi tumeileta Tabora hapa, tumekuja kutafuta watu wa kutusupport na naamini kabisa tutapata watu wa kutusupport. Kwa hiyo bado tuna nafasi ya kuitangaza timu yetu. Kwa hiyo tunapohama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kupeleka mechi kubwa, si kwa sababu ya mapato au watu wanaofikiri labda tunaenda kutafuta viwanja ambavyo si vitafeva. Hapana, tunaenda kutafuta mafans kwa sababu timu zetu bado changa. Inshallah.